Katika juhudi za kuimarisha maisha ya wanaoishi na ulemavu kaunti ya Machakos, serikali ya kaunti hiyo kupitia uongozi wa gavana Wavinya Ndeti imeendelea kujitahidi kuhakikisha wanaoishi na ulemavu wanahusishwa katika mambo muhimu katika jamii kulingana na sheria ya walemavu ya mwaka wa 2025.
We are trying to ensure that PWDs are not operating on the fringes of society but are active members of the society. In line with the 2025 PWD Act that was recently released, we are going to align our policies to ensure that anything that is captured in the National Act that may not have been envisioned while doing the County Act is catered for and included.
Waziri wa Vijana, Michezo na Ustawi wa Jamii katika kaunti ya Machakos, Sharon Mutua, amebaini kuwa kaunti hiyo imehakikisha walemavu wanapata nafasi sawa katika jamii kwa kuwapa ajira na usaidizi unaowezesha kujiendeleza kimaisha.
We have a database of all the PWDs within the county, and we are aware of where they are. It is Her Excellency's directive, and with that we have set up a PWD board that is responsible for working with the Department of Gender and Social Welfare to ensure that all matters that affect PWDs are included and have visibility within the programs of the county government. We have ensured continued employment of PWCs.
Pia akibaini kuwa kupitia ushirikiano na wadau mbalimbali wananuia kuhakikisha walemavu wanapata vifaa vya usaidizi ili kuhakikisha wana uwezo wa kupata huduma muhimu kwa urahisi.
We are also ensuring that all empowerment activities that are taking place within the department and within the county government are PWD inclusive, as well as the purchase of assistive devices for our differently abled members of the community.
Walemavu kaunti hiyo wamepongeza hatua zilizopigwa na serikali kuimarisha maisha kwa walemavu, huku wakitoa wito kwa viongozi kuendelea kujitahidi kuhakikisha baadhi ya masuala yaliyosalia yanashughulikiwa ipasavyo.
Kitu cha kwanza mimi inanifurahisha sana, opportunity, nimepatiwa life kwa hiyo act, na kupewa life nimepatiwa opportunity ya kusoma pale popote nataka, imenipatia opportunity ya 5% job opportunity, imenipatia opportunity ya kufanya tenda na serikali.
Mambo ya barabara ndio inakuwa pia inatakikana tuweke pedestrian roads, pedestrian place ambao walemavu wanastahili kupita, na kuhakikisha ya kwamba hata ile Disability Act ambayo iko Machakos imetekelezwa vilivyo.
James Mwangi, Undugu TV.